Nimeona kidogo hapa nitoe pongezi nzito kabisa kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan pamoja na Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Mheshimiwa Mbowe. Imetupa raha. Imetupa raha, yani imetupa raha. Ndio tunachotaka hivyo, tunataka nchi iliyotulia. Tutaki vurugu sisi, tutaki vurugu. Nataka nchi iliyotulia. Kwa hiyo mimi nakupongeza sana Mheshimiwa Rais. Yani tiki kabisa. Tiki. Tiki kabisa. Tiki. Yani ile ndio tunayotaka. Ile kukubali tukonda kwenye kile ule mkutano wa kina mama kule wa Chadema wale. Na ukaongea ulioongea yale safi kabisa, na yale ambayo mwenyekiti Mbowe na timu yake nzima ya leadership walichongea safi. Safi. Tunataka nchi iliyotulia, nchi iliyotulia. Na mimi nasema kila wakati huna haki ya kulaumu Mheshimiwa Rais kama hujawahi kumwombea. Kwa sababu ukimwombea anaweza akabadilika na nchi ikapendeza. Sasa nchi zinapendeza bwana. Tunataka nchi ya hivi, nchi ya utulivu. Sio mnavurugana vurugana huko tu, vurugu vurugu, hataki. Mambo ya kuwana wana yale hatutaki. Nataka nchi iliyotulia, watu watulie, wakae vizuri. Kae vizuri katika nchi. Kae vizuri katika nchi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, nakupa sauti nzito kabisa, safi kabisa, ule unyenyekevu tunauona na upendo tunauona na mpango ule wa kuweka nchi ikae vizuri tunauona, tunaona. Na hekima zako Mheshimiwa Rais zidumu. Lakini vile vile Mheshimiwa Mbowe, safi kabisa, unavyo unyenyekevu wako, unyenyekevu, ile spirit of humility tunaiona, na commitment ya kuhakikisha kwamba Tanzania inabaki salama tunaona. Tunaona, tunaona. Tunaona, tunaona. Kwa mimi nawapongeza viongozi wetu kwa kazi nzuri, na mkanyagie pale pale, unakanyaga pale pale, hapo hapo unakanyagia pale pale, ili nchi kae vizuri, ipendeze, ili Tanzania izidi Singapore. Sio tunabaki baki unakula mlo mmoja. No, nataka tutule milo kama mitano kwa siku. Ndio inavyoenda. Sasa haitatokea venyewe mpaka visababishwe, kwa sababu kila wakati tunasema mambo hayajileti yenyewe, bali mambo husababishwa kutokea. Na katika nchi idadi ya watu wanaosababisha mambo kutokea inapoongezeka, nchi ile inapiga hatua kusonga mbele. Na nyie sasa mnatupa dira inayoeleweka. Mkanyagie pale pale. Critical Thinker, Gospel Ambassador, mzee wa ufumbua macho, Anko Mafanikio, Engine Submarine. Nikiwasalimia kutoka taifa la Marekani, dunia isiyokuwa na malaria. Akaya.